Nikuulize swali, je, ni kwa kiwango gani unaweza kusema wewe unajiamini? Pia swali jingine, kwa kiwango gani unaonekana unajiamini mbele ya macho ya watu wanaokuzunguka? Na kabla hujaanza kusema kwamba haujali watu wanakuonaje au kwamba watu wanakujaji, uhalisia ni kwamba katika swala hili la kujiamini, ujuzi huu inapaswa mtu kuwa nao, sababu ni kama vile maisha na mafanikio yetu yanategemea sifa hii ya kujiamini. Na katika kujibu maswali haya mawili ambayo nimeuliza, kuna watu watakaojidanganya, kuna watu watakaosema ukweli, lakini kuna watu pia watakaojipendelea. Kila mtu akae na majibu yake. Utafiti unaonyesha kwamba watu ambao wanajiamini ni rahisi zaidi kupata fursa mbalimbali katika sehemu zao za kazi, katika sehemu zao za masomo, wana uwezo wa kupata pia nafasi za uongozi. Haya mambo yapo wazi, lakini leo katika video hii tutaenda kuangalia mambo matano ambayo yamethibitishwa na tafiti mbalimbali zilizofanywa ambayo yanaweza kukuonyesha wewe kana kwamba unajiamini. Wewe katika akili yako na mawazo yako unaweza ukawa unafikiria kwamba unajiamini kushinda watu wote duniani, lakini kama watu hawakuoni kwamba wewe ni mtu unajiamini, haijalishi una ujuzi, haijalishi unafanya kazi kiasi gani, unaweza kuwa mchapakazi sana, lakini mtu ambaye anajiamini mara nyingi sana 9 times out of 10 atakupiku kwenye kuziwahi fursa ama kuwa favored kuliko wewe ambaye haujiamini na una ujuzi. Kwa leo tutaenda kuangalia mambo matano ambayo yamethibitishwa na tafiti mbalimbali na yatakuwezesha wewe kuonekana ni mtu unayejiamini. Mimi ni Fahad Khamis na kupitia channel hii ya Maisha Max tunapeana maarifa ambayo yatatuwezesha pamoja kuyatengeneza na kuyaishi maisha ya kipekee tunayostahili. Naam, tuendelee na topic hii ya leo kuhusu mambo ambayo yatakuwezesha wewe kuonekana ni mtu anayejiamini. Unajua baadhi ya watu wanasema kujiamini ni kitu ambacho unazaliwa nacho, kwamba kama haujazaliwa wewe ni mtu unayejiamini basi ndo imeisha hiyo, hauwezi kutengeneza sifa hii ama ujuzi huu, lakini huo sio ukweli. Kujiamini ni ujuzi ambao unaweza kujifunza na kuutengeneza, na hatua mojawapo ni jinsi unavyojihisi wewe mwenyewe. Hiyo ndo ya kwanza. Kila kitu kinaanzia kichwani kwako mwenyewe. Kwa hiyo namna ambavyo wewe unajihisi, hiyo ndo hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ya kutengeneza kujiamini ni namna gani watu wengine wanaokuzunguka wanakuona ama wanakuchukulia wewe, kwa sababu unavyointeract na watu katika dunia, watu katika mazingira yako, watakapokuchukulia wewe ni mtu unayejiamini, basi watakutreat vizuri. Hii inatengeneza feedback ambayo inarudi tena kwenye hatua ya kwanza ya wewe kujihisi ni mtu ambaye unajiamini na unaweza kuchukua risk mbalimbali kwenye biashara, kwenye kazi. Kwa hiyo kama ambavyo nime point out awali ni kwamba kujiamini ni sifa moja muhimu sana ambayo ukiwa nayo itakuwezesha wewe kupata fursa mbalimbali. Kuna watu wanafanya kazi kwa bidii sana, lakini kwa kuwa hawajiamini kutokana na ile kazi yao ambayo wanaifanya, lakini pia hawajiamini kuonyesha kile ambacho wanakifanya. Inawezekana mtu anakuwa anafikiria mambo mengi, ana ujuzi mwingi, lakini kukosa sifa hii moja tu, basi unamfanya mtu ambaye anajiamini anainuka kutoka chini, anakuja kumpita huyu ambaye ana sifa, ana ujuzi, lakini amekosa sifa hii. Hivyo basi, hebu tuangalie mbinu tano rahisi zilizothibitishwa na utafiti za kuonyesha kwamba wewe ni mtu unayejiamini. Na hizi mbinu unaweza kuzitumia kila siku katika interaction za kila siku, katika maongezi ya kila siku na watu. Mbinu ya kwanza ni muonekano wako. Na hapa specifically kwenye muonekano sizungumzii mavazi uliovaa ama viatu ulivyovaa. Inawezekana ikawa hivyo, lakini leo nataka kuongelea kwenye upande huu wa muonekano, nataka kuongelea mkao wako, namna gani unavyotembea, namna gani umesimama na kadhalika, yani muonekano wako. Unapojihisi kuwa na wasiwasi au kuwa na mfadhaiko, miili yetu inakuwa katika hali ya unyonge, inakuwa katika hali ya kunyong'onyea, unakuwa mdogo. Na bila kufahamu, watu wengi mkao huu wa kunyong'onyea ndo umekuwa mkao ambao tunaishi nao kwenye maisha yetu ya kila siku. Kukaa kwenye kiti umekaa hivi, hiyo ni njia mojawapo ambayo inatuathiri. Lakini pia ukisimama, umesimama umeangalia chini, au unatembea umeangalia chini, hizi zote ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinapunguza wewe kujiamini kwako bila kujua, subconsciously hiki kitu kinatokea. Na njia sasa ya kuepuka hili jambo ni kuwa na mkao wa wima na mkao ambao unaashiria nguvu. Kuna kitabu kimoja cha 12 Rules for Life kimeandikwa na Daktari Jordan Peterson. Huyu ni mwanasaikolojia maarufu sana. Kwenye kitabu hiki, rule number 1, sheria ya kwanza kwenye hiki kitabu ameandika stand up straight with your shoulders back, kwamba simama Wima na mabega yako yawe nyuma. Hapa Jordan Peterson alikuwa anamaanisha kwamba unaposimama hakikisha macho yako yanaangalia mbele, kidevu chako kiwe juu, lakini pia mabega yako yashushe chini alafu yarudishe nyuma. Najua hii position ama kukaa kama hivi inakuwa karaha mwanzoni, lakini niamini mimi kwamba utakapozoea na kuadapti hii position, hii posture ya kukaa namna hii, basi italeta maajabu sana kwenye maisha yako kwenye upande wa kujiamini. Kwa hiyo mkao wako unachangia sana na ni muhimu kuweza kunotice on a daily basis. Kwa hiyo shusha na rudisha nyuma mabega yako kadri unavyoweza. Mwanzoni kweli ni karaha, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, basi hii itakuwa ni posture yako ya nguvu na posture yako ambayo inaonyesha wewe ni mtu imara ambaye hautetereki kirahisi, na watu watakupa heshima kutokana na mkao huu. Lakini pia hata unavyotembea, tembea, angalia mbele, face reality, usiwe unaangalia labda chini au unakuwa timid, unakuwa na uoga. Kwa hiyo hii point ya kwanza kabisa ambayo itakuwezesha wewe kujenga au kuonyesha watu kwamba wewe ni mtu unayejiamini ni muonekano wako ama mkao wako. Mama unapotembea, unapokuwa umeketi kwenye kiti, vyote hivi ni vitu ambavyo vinachangia kwenye mkao wako na kujiamini kwako. Na kuthibitisha hili, utafiti wa mwaka 2010 uliofanywa na watafiti kutoka chuo cha Harvard pamoja na Columbia ulibaini kuwa lugha ya mwili, kuna lugha ya mwili, body language, ambayo imefungwa kama kulegea au kushusha kichwa, hupunguza release ya testosterone kwenye mwili wako na pia huongeza release ya cortisol, ambayo hii ni homoni ya mfadhaiko kwenye mwili wako. Na mwisho wa siku ndio hivyo, yani utakuwa ni mtu ambaye una wasiwasi, utakuwa mtu dhaifu. Lakini lugha ya mwili, body language ambayo ipo wazi kama ambavyo nimekuonyesha, au unaweza tu kuangalia kama ambavyo mimi nimekaa hapa. Mimi naamini ni mtu ambaye ninajiamini, lakini nitakuachia wewe uwe jaji kama mimi ni mtu ambaye ninajiamini. Kwa hiyo posture kama hii, mkao kama huu hukufanya wewe uonekane una mamlaka, una heshima na pia unajiamini. Njia ya pili ni kutabasamu zaidi. Tafiti zinaonyesha kwamba tabasamu linaweza kukufanya uwe furaha zaidi. Kila mtu anafahamu hili. Yaani usiache kutabasamu, usisahau kutabasamu. Na mara moja unapotabasamu tu basi hisia zako zinainuka. Hiyo unaweza ukajaribu hata kama una feel huzuni, unahisi huzuni, basi ukitabasamu tu inakuwa chapu, yani mood yako inaweza ikabadilika. Kila unapotabasamu au unapocheka, ubongo wako ni kama unakuwa na sherehe, yani unakuletea hali ya wewe kujisikia vizuri. Tabasamu huamsha misuli ya usoni mwako ambayo huambia ubongo wako kutoa endorphins. Endorphins hizi ni homoni ambazo zinakuletea wewe furaha. Kwa hiyo tunaona pia hapo umuhimu wa kutabasamu zaidi kwenye kuonyesha watu kwamba wewe ni mtu unayejiamini. Kwa hiyo usisahau kutabasamu. Na tabasamu sio kwamba tu linaifanya sauti yako ikapendeza zaidi kuisikiliza, lakini pia linaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unajiamini. Utaonekana wewe ni mtu rafiki, ni mtu rahimu, mtu anayekaribika na mtu ambaye ana utulivu. Lakini pia too much of everything is harmful. Usijichekeshe chekeshe. Ukijichekesha chekesha sana, watu smart watajua kwamba wewe unajifanyisha, haupo real, you're not authentic, ni kwamba tu unaigiza, na hii sio njia nzuri ya kujiportray au ya kuonyesha image yako kwa dunia. Kwa hiyo tabasamu, kuwa na tabasamu ambalo ni authentic. Na pia kuna mazoezi ya kutabasamu. Unaweza ukakaa kwenye kioo ukawa unajifunza namna gani ya wewe utatabasamu vizuri zaidi mbele za watu na ikaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unajiamini. Njia ya tatu ni kuzungumza pole pole na kwa uwazi. Watu wanapohisi wasiwasi au wanapokuwa kwenye spotlight, kwa mfano labda umeambiwa utoe wasilisho, presentation kazini, ama umeambiwa utoe wasilisho upo darasani, wote tumepitia, au mwalimu tu amekuuliza swali, amekwambia ujibu mbele ya darasa, ule mfadhaiko au wasiwasi mara nyingi hubadilisha toni ya sauti yetu. Kasi ya jinsi tunavyozungumza inabadilika, inakuwa ni kama tunaongea haraka haraka au tunaongea kwa kutetemeka. Kwa hiyo hili lipo wazi na nadhani kila mtu katika maisha yake at one point in their life amepitia hiki kitu. Unapozungumza haraka, hiyo inaashiria wasiwasi, inaashiria hisia za kutokuwa na uhakika na kile ambacho unakiwasilisha mbele za watu. Kwa hiyo hata kwenye mazungumzo ya kawaida, mzungumzaji ambaye anaongea kwa haraka haraka, yani anatamani, yani ni kama vile anatamani yale maongezi yaishi yakafanye kitu kingine, kwa sababu ile inakuwa ni uncomfortable kwake. Kwa hiyo kuzungumza kwa njia iliyodhibitiwa na njia ya utulivu, huku ukiwa una pause kimkakati, unaongea, unasimama kidogo, unaendelea kimkakati pale ambapo inafaa, Kunahakikisha kuwa watu wanakuona wewe ni mtu ambaye unajiamini na inakuwa rahisi zaidi kufuatilia unachozungumza. Kwa hiyo kupause kimkakati wakati wa mazungumzo na kujua kwamba hapa niendelee, hapa nisemeje, ni tabasamu kama tulivyoelezea katika dondoo ya pili, vyote hivi vinapelekea wewe kukuonyesha ni mtu ambaye unajiamini. Tembea kwa kujiamini. Hii ni point namba 4. Tukirejea pale kwenye muonekano ama mkao, kama nilivyosema point ya kwanza kabisa, namna unavyotembea pia inaweza kuwa ni kiashiria cha uwezo wako wa kujiamini. Tafiti zinazochunguza mifumo ya mwendo wa kibiolojia ambao binadamu tunayo, binadamu wote, kila mtu ana namna yake ambayo anatembea, lakini tafiti zimeonyesha kwamba watu ambao wanatembea haraka haraka ni watu ambao wanajiamini, kwa sababu wanajua ni wapi wanakwenda. Lakini mtu ambaye anatembea taratibu, huyu kwanza anaonekana ni mtu ambaye anapoteza muda, lakini pia anaonekana ni mtu ambaye hajui anapokwenda. Na hii nikisema mtu ambaye anatembea haraka haraka, naomba nisieleweke vibaya, isije ikaonekana kwamba ni mtu ambaye anapiga mahatua makubwa, hapo utaonekana kama ni mwehu. Lakini ukiwa unatembea haraka haraka with clarity, hatua zako zimepangiliwa vizuri, unaonekana ni mtu ambaye anajiamini, mtu ambaye anafahamu kwamba mimi naenda wapi, natakiwa niwe sehemu fulani muda fulani, sina muda wa kupoteza. Yani ni mtu ambaye inaonekana affairs zake ziko in order. Huyu mtu anakuwa na high status, mtazamo wake unakuwa ni wa hali ya juu. Japo pia kwenye huku kutembea, it's obvious kwamba kutakuwa na tofauti kati ya wanawake na wanaume, kutakuwa na tofauti kati ya watu warefu na wafupi. Wanawake wanatembea kwa madaha, lakini pia haiondoi pointi kwamba ndo wanapaswa watembee taratibu. Yani kuna kipimo, too much of everything is harmful. Kuna kipimo, usizidishe hapo wala usipunguze hapo. I could demonstrate, lakini kila mtu inapaswa atafute kitu ambacho kinafanya kazi kwake yeye kutokana na hizo criteria ambazo nimeziweka hapo, either ni jinsia ya kike, jinsia ya kiume, au ni mrefu, ni mfupi, au miguu yake ni mirefu, ni mifupi. Kuna vitu vingi, lakini usiwe mtu ambaye anatembea tu, yani anaenda tibu tibu kana kwamba hajui anapoenda, ila uwe mtu ambaye anatembea haraka na sio haraka sana kiasi kwamba ukaonekana umechanganyikiwa. Njia ya nne ni mawasiliano ya macho, eye contact. Hii ni njia rahisi sana lakini ina ufanisi mkubwa. Kuna mtaalamu wa lugha ya mwili anaitwa Lillian Glass na ameandika kitabu kinaitwa The Body Language Advantage. Anasema kwamba mawasiliano thabiti ya macho ni kiashiria kikubwa zaidi cha kujiamini. Eye contact, namna gani una hold eye contact na mtu wakati wa mazungumzo inaonyesha wewe unajiamini kiasi gani, lakini pia inaanzisha uhusiano, inaonyesha uaminifu, inadhihirisha heshima binafsi ambayo uko nayo wewe mwenyewe, lakini uthabiti pamoja na kujiamini. Na pia vile vile, too much of everything is harmful. Kwenye mazungumzo, wewe ukiwa ni mtu ambaye umekodoa macho unamwangalia mtu, utaonekana pia una matatizo ya akili. Kwa hiyo kuwe na kiasi, isiwe kama a staring contest kwamba tuangaliane hivi, atakaye blink labda ameshindwa. Kwa hiyo na dondoo moja ambayo nakupa leo, unapokuwa kwenye mazungumzo na mtu, ili kuhold eye contact vizuri wakati una practice hii technique au una practice hii skill ya eye contact, unaweza wakati unazungumza na mtu basi unamwangalia jicho moja, unamwangalia jicho moja, halafu una shift unamwangalia jicho jingine, una shift unamwangalia jicho jingine, kwa sababu mwanzoni aibu ni kitu cha kawaida sana, na aibu kila mtu obvious ana aibu, lakini ili kutengeneza huu ujuzi wa kumaintain eye contact kwenye critical conversations ambazo unakuwa nazo, na zitaonyesha dominance, zitaonyesha mamlaka, zitaonyesha wewe ni mtu unayejiamini. Unaweza ukawa unaangalia jicho moja, unahamisha, unaangalia jicho jingine, unahamisha, unaangalia jicho jingine, hivyo hivyo. Lakini ndio hivyo, usikodoe kwa muda mrefu. Let's say unaangalia, unaangalia, unaangalia pembeni, unaangalia kama kuna documents au kama kuna kitu, ila kuhold eye contact ni njia mojawapo ya muhimu sana. Kwa hiyo unapokuwa kazini, kwenye mikutano, unapowasiliana na wenzako au unapozungumza na superior wako, mtu ambaye amekuzidi cheo, bosi wako, manager, hakikisha unatumia mawasiliano ya macho kwa ufanisi, yatakusaidia sana na yana nguvu. Na kwa mfano ikiwa ni mazingira labda ya mtandaoni, labda ni kikao cha mtandaoni, let's say Zoom meeting, hii inamaanisha utatazama moja kwa moja kwenye kamera ya kifaa chako huku ukicommunicate ideas zako na mawazo yako, au kama ni wasilisho una communicate vizuri kwa wale wanaokuangalia na wanaokusikiliza. Ukifanya hivyo basi itaonekana kama unafanya mawasiliano ya moja kwa moja ya macho. Kwa hiyo mbinu hizi tano zilizothibitishwa kisayansi zitakusaidia Kuonekana unajiamini. Kujiamini mara nyingi kunahusianishwa na uwezo ama na ujuzi, na mtu ambaye hajiamini basi ni dhahiri kwamba atakuwa chini kwenye upande wa uwezo, hata kama anao, lakini indicator mojawapo ya uwezo ni namna gani mtu huyu anajiamini kwenye kile kitu ambacho anakifanya. Na mimi ni Fahad Khamis kutoka channel hii ya Maisha Max, na tukutane next time Mungu kipenda. Na imani hizi dondoo ambazo nimezitoa, dondoo tano kuhusu kujiamini, basi zitaenda kukusaidia sana kwenye career yako, zitaenda kukusaidia kwenye masomo, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uongozi na kwenye kila kitu ambacho utaenda kukifanya.